Yes, ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri japo on papers tukiwa watu wa football utaona Young Africans tuko na favor kidogo hata kwenye mzani za kutani 60% kwa 40, na hii ni kutokana na tofauti labda ya madaraja ambayo tunashiriki, tofauti labda ya vikosi, lakini mwisho wa siku it's football. Isha produce matokeo mengi ya kushangaza, timu za madaraja ya chini, wachezaji wa kawaida wakaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya top players au top team kwenye misimamo au kwenye mashindano husika. Kwa hiyo tutajiandaa vile vile ambavyo tunajiandaa wakati tunacheza mchezo wa fainali wa kombe hili. Kwa hiyo maandalizi hayo hayo tutayatumia pia kwenye hatua hizi, kwa sababu malengo makubwa ya Young Africans ni kuhakikisha tunatetea mataji ambayo tulitoa msimu uliopita, na hayo mataji lipo ndani kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo lazima tuingie tukiamini kwamba utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wetu wanataka kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia with full booster yetu Young Africans kuhakikisha tunapambana na tunapata matokeo mazuri.
Mwenye swali au niendelee?
Endelea.
Hivi karibuni kamati ya sheria na haki za wachezaji na
Sasa unaona sasa. Yaani swala la mashindano ni moja tu.
Okay, right. Kwenye hapo kwenye Rhino Rangers mmesema kwamba mmejiweka fiti kwa sababu mnajua timu ndogo lakini inaweza ikaleta chochote.
Rhino
Unakumbuka kile ambacho kilitokea Mashujaa walifanya balaa.
Yes, mara nimesema inaweza ikatokea. It's football. Haya mashindano ya shirikisho haya mara nyingi yanakuwa yana sifa hiyo ya kutoa matokeo ambayo yanaweza yakashangaza watu. Na sio tu huko mbali. Hapa misimu tu ya karibuni ukitafuta hapa, timu nyingi ambazo ni kubwa kwenye ligi huwa zinatolewa na timu ambazo huwezi kudhania. Kwa hiyo tutaingia tukiwa tumejiandaa vizuri, japo kutoka ndani ya uvungu wa mioyo yetu kuna mtu tulimtamani kwenye hatua hii, lakini Mwenyezi Mungu kwa mipango yake amemuepusha. Lakini kiukweli kabisa kuna mechi Yanga tulikuwa tumejiandaa nayo na tumekuja kwenye hii draw tulikuwa tunaomba tupangiwe nayo ili tuweze kumalizana naye vizuri, kwa sababu ni Ihefu. Hili jambo sio la kuficha, tumekuwa wazi kabisa. Sisi tulikuwa tunamtamani sana Ihefu kwa sababu hii raundi hii kwenye ligi tunaonekana tumefungana. Sasa hili jambo sio zuri kwa Yanga kuonekana tumefungana na Ihefu. Yaani katufunga kwake tumefunga kwetu. Tunataka tumfunge mara mbili kwenye msimu huu ili kumbukumbu zikae vizuri. Masuala ya kuonekana tumefungana sio mazuri. Kwa hiyo tulidhamiria na tulijiandaa na tukawa na Mwenyezi Mungu tupate Ihefu kwenye hatua hii, lakini bahati mbaya mpaka Mwenyezi Mungu ametupeleka kucheza na Rhino. Kwa hiyo Ihefu tutaendelea kumwombea dua afanye vizuri. Kuna mahala tutamkamata tu, hataingia tu kwenye mfumo huko mbele inshallah.
Kwa nini unasema mmefungana na Ihefu wakati hamjakutana katika mchezo wa pili wa ligi?
Mchezo wa pili wa Jumatatu shekhe tumeutem kabisa. Huu ni usiku wa kisasi. Sasa kisasi sasa hivi unafikiri kinakuwaje? Yaani huu Jumatatu ni usiku wa kisasi. Ihefu iwe anataka iwe hataki. Na sisi tumesema hatuendi kutafuta alama tatu tu. Tunaenda kutafuta alama tatu na ushindi kuanzia goli 5. Goli la kwanza, la pili, la tatu hatutashangilia. La nne tutaendelea kuhamia wachezaji, funga goli mpira katikati. Zifike 5. Zikifika 5 ndo muda ambako Ihefu watajua ukubwa wa machungu ambao waliyasababisha baada yao kutufunga kule Mbarali. Pale ndo watajua kiasi gani wananchi tuliumia. Kiasi gani zile kero, zile kebehi, matusi, kejeli ambazo tuliletewa sisi Young Africans baada ya kupoteza ule mchezo. Lazima Ihefu wa feel the same Jumatatu. Lazima wa feel hiyo joto. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans tutajaa kwa wingi Benjamin Mkapa, na sisi hatuendi tu kushangilia, tunakwenda kuwaambia wachezaji wetu huu ni usiku wetu wa kisasi, tumekuja kutafuta kile ambacho Ihefu walitusababishia. Kwa hiyo lazima tupeleke. Kwa hiyo zikifika 5 rahisi kwao kugawana.
Ukitokea basi
Wale ambao walikuja kuwasupport baada ya kutufunga nao watapata portion yao kidogo. Zikiwa chache ni ngumu kugawana. Kama kuna watu ulikumbuka walikuwa wanawasupport kwenye ile mechi baada ya siku kupoteza. Kwa hiyo tukiwapiga nyingi ni rahisi wao kugawana. Bana wewe ulisupport kipindi kile ukawatania hawa, naomba tukost na chukua za kwako mbili, watagawana. Kwa hiyo tumedhamiria zianzie 5 inshallah.
Kwa hiyo mnakwenda kutoa machungu ya kauli ya kwamba mmewanyima wakubwa watoto mkawapa,
Mimi sijui hiyo kauli imetoka wapi. Mimi nimekwambia sisi kutokana na mchezo uliopita kwa maana ya kupoteza dhidi ya Ihefu.
kwamba wakubwa hawakupata point tatu kwenu, lakini watoto wale.
No, wewe sema Ihefu ni mtoto sasa wakati yupo kwenye ligi kuu. Sio mtoto, ni timu kubwa ndio maana ipo kwenye Premier League. Timu ina ligi ina timu 16 na hapa Tanzania kuna timu zaidi ya 100 zipo kwenye michuano tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu yupo huku maana ni mkubwa. Kwa hiyo sisi huyu tadili naye kwa machungu ambayo tuliyapata kwenye mchezo wa kwanza. Machungu yale yale, kipimo kile kile, atakwenda kufeel hilo joto Benjamin Mkapa.
Hii Januari hapa mnaenda mnakutana na Ihefu, mmetoka pia kwenye maandalizi.
Huo ni mchezo maalum, yaani unavyoutamka utamke kwa umaalum wake.
Mchezo dhidi ya Ihefu ni mechi kubwa kweli, mchezo maalum, alafu mnaenda kucheza pia kombe la shirikisho.
Mchezo maalum dhidi ya Ihefu.
Hizi mechi hapa zinazokuja kabla ya kwenda kwenye kombe la shirikisho Afrika, mnaziona zinatosha kuwaandaa kwenda kushindana hatua ya makundi?
Tuna mechi na Ihefu, alafu tuna mechi na Ruvu Shooting ambayo nafikiri itachezwa Januari 23, ambayo katikati yake pia patakuwa na huo mchezo wa dhidi ya Rhinos, nategemea na ratiba itakavyopangwa, lakini tuliona pia taarifa ambayo imetolewa ile ya mchezo wetu wa Ruvu Shooting kusogezwa mbele kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa na matumizi mengine. Kwa hiyo nafikiri TFF wata align vizuri na ofisi ya mtendaji mkuu wa Young Africans kujua michezo hiyo na siku ambayo itachezwa. Lakini kubwa ni kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho la CAF hatua ya makundi ambao utacheza ugenini dhidi ya Monastir, Tunisia hiyo. Kwa hiyo lazima utaona safari itakuwa mapema zaidi. Bado Young Africans hatujatoa siku maalum ambayo tutajulisha wanachama wetu kwamba tunaondoka hii kwenda Tunisia, lakini tunaamini hii michezo ambayo tunacheza hapa itatusaidia sana. Level ambayo tunayo kwenye kikosi chetu, aina ya wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji ambao wako na experience kubwa kwenye michuano. Kwa hiyo ambacho wanakitafuta saizi wao ni hiyo fitness tu, match fitness kubwa ambayo tunaamini inaweza kwenda kutusaidia. Alafu kama umeweza kumchapa kaka Club Africain kule kwao na ukiwa haujaenda kokote, uko hapa hapa ukamchapa Club Africain kule kwao. Kwa hiyo ukifika pale Tunisia unaingia na confidence kubwa zaidi kwamba unaweza kufanya vizuri pia dhidi ya Monastir, japo ni wapinzani wagumu. Monastir kwa hapo unajua baada ya kumtoa Berkane ambaye ni bingwa mtetezi, kwa hiyo na timu ngumu, lakini sisi tunakwenda tukijua mechi tunazopata za ligi, lakini uzoefu ambao wako nao wachezaji wetu, ubora wa benchi la ufundi, iko nafasi sisi kufanya vizuri kabla hatujakuja kwenye mchezo wa nyumbani, mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya TP Englebert Mazembe.